Muziki bora wa wimbo wa asili, na vile vile kuna wimbo bora wa asili wa mwaka na mwenyewe atapata tuzo. Tuna motivate wasanii kutoa album kama sehemu ya kutengeneza profile yao. Kwa hiyo album bora ya mwaka na yenyewe itapata tuzo. Lakini mwimbaji bora wa video ya muziki, mwongozaji bora wa video ya muziki, huyu hatujamwacha kwa sababu tunajua wanakesha hawa kututengenezea muziki. Kuna watu wengine hawa ni maproducer na wenyewe hatujawaacha. Kwa hiyo kuna tuzo ya mtozi bora wa muziki wa hip hop wa mwaka, hiyo atapewa tuzo. Lakini mtozi bora wa muziki wa Bongo Flava wa mwaka na mwenyewe atapewa tuzo. Mtozi bora wa muziki wa Singeli wa mwaka na mwenyewe atapewa tuzo. Mtunzi bora wa muziki wa dance na mwenyewe atapewa tuzo. Mtunzi bora wa muziki wa taarabu na mwenyewe atapewa tuzo. Hawa wasanii wetu wana perform kwenye majukwaa, na wakati wa kuperform kuna kazi wanaifanya pale, tunashuhudia majasho yanawatoka, right? Kwa hiyo mtumbuizaji bora wa kike wa mwaka atapewa tuzo, na vile vile mtumbuizaji bora wa kiume wa mwaka na mwenyewe atapewa tuzo. Kazi inatengenezwa studio ndani, labda nani anaitoa nje, na mwenyewe tukaangalia huyu mtu ni muhimu kumpa tuzo. Huyu ni DJ, yeye ndio anatoa ile gap kati ya kuitoa mziki ndani na kuipeleka kwa public. Kwa DJ bora wa mwaka na mwenyewe tutampa tuzo. Sasa hii ni vipengele wakati wa pre-debut event ambayo itafanyika kulingana na presentation iliyopita tarehe 14 mwezi wa 6. Baada ya hapo tunaingia katika post-debut event. Hapa kuna vipengele 17 na vipengele hivyo ni wimbo bora wa mwaka. Kipengele kinachofuata ni wimbo bora wa ushirikiano wa mwaka. Kuna wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Kuna wimbo bora. Sasa hii ni International Music Awards, kwa maana wimbo bora wa Mashariki, Magharibi na Kusini mwa Afrika, na yenyewe tutaipa tuzo kwa sababu hatujajifungia kwenye kisiwa, tuna wenzetu na wenyewe wanafanya shughuli hizi. Mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka na mwenyewe atapewa tuzo. Mwanamuziki bora wa kike wa mwaka na mwenyewe atapewa tuzo. Lakini kuna wale wanaochipukia, na moja objective ni kukuza vipaji vya wanamuziki. Kwa hiyo mwanamuziki chipukizi bora na mwenyewe atapewa tuzo. Alafu kuna mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava na mwenyewe atapewa tuzo. Alafu kuna mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava na mwenyewe atapewa tuzo. Alafu kuna mwanamuziki bora wa hip hop wa mwaka na mwenyewe atapewa tuzo. Kuna wimbo bora wa hip hop wa mwaka na mwenyewe atapewa tuzo. Kuna mwimbaji bora wa Singeli, kama tunavyojua made in Tanzania, Singeli ni aina ya muziki ambao tunaufurahia sana na umetengenezwa hapa hapa Tanzania na vionjo vyetu. Basi na wenyewe utapewa, mwimbaji bora atapewa tuzo, na wimbo bora wa Singeli na wenyewe utapewa tuzo. Mtozi bora wa mwaka, sasa huyu ni general, acha wale wa hip hop, Bongo Flava, sing, sasa huyu ni wa ujumla, best producer of the year atapewa tuzo. Video bora ya muziki na yenyewe itapewa tuzo. Hii ni video za muziki wote, sasa tunasema best music video of the year itapewa tuzo. Lakini kuna tuzo Ya mbili. Hizi tuzo ni tuzo maalum kabisa. Kuna Tanzania Global Icon Awards. Hii atapewa tuzo kwa yule msanii mahiri kabisa ambaye anastahili kupewa tuzo hii. Lakini kuna Lifetime Achievement Awards, na yenyewe wapo wasanii, msanii mahiri kabisa atapewa hii tuzo. Sasa hii ndiyo kazi niliyopewa na